RPC tukitoka hapa, huyu jamaa kwanza weka ndani, na wakati umeweka ndani, sisi tunashughulika na kupitia vielelezo na kuwataka wale wote wenye changamoto ya kuuziwa viwanja na Ali Mchawi waende wakaripoti kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahmud ameamuru kutiwa ndani kwa Ali Halfani Salum maarufu kwa jina la Ali Mchawi, mkazi wa kijiji cha Mbuzini, wilaya ya Magharibi A, kwa kudaiwa kutapeli na kuuza viwanja asivyovimiliki, sambamba na kutoa maelezo yasiyojitosheleza mbele ya mkuu wa mkoa huyo wakati alipofanya ziara maeneo hayo na kupata malalamiko kwa wananchi mbalimbali.
Nilipouziwa na Bwana Mohamed Musi. Huyu bwana na mimi nimemuuzia kweli. Lakini baada ya kumuuzia yeye sikuuza aina nyingine tena, tulipoitwa wilayani. Wilayani tulipoitwa, bwana Ale, hamna ruhusa kuuza viwanja. Mpaka leo sijauza viwanja chingine. Mwenye karatasi ya jana alete.
Kufika kweli akanambia kweli hichi kishajengwa, lakini nakupa chengine hichi hapa. Na hicho chengine sina uhakika kama kimeuzwa kishauzwa au vipi, kwa sababu mimi mnyonge nimekipiga foundation nusu tu na sijapita kweli, sijui mwaka ngapi sijapita sasa, sijui miezi mingapi, sijui kama kipo hakipo, lakini ubabaishaji wa kuuza viwanja mara mbili bwana mkubwa anao. Mimi kishanifanyia mwenyewe, kishanifanyia. Na kwa mdomo wake mwisho kauli alisema usiende kumwambia mkuu wa mkoa isifike huko.
Baada ya hapo mwaka 2016 alikuja huyu Sheikh Ali akanivamia.
Akuvamia kivipi?
Akanivamia kukatakata miti na vile vile niliwataarifu wenyewe na walikuja. Wakati huo Sheha Hamisi Mzee. Na kulipofika kule kwa mkuu wa wilaya akasema kwamba mimi mpaka sasa hivi hapa mimi ni dalali tu, na karatasi, na akaandika kwamba mkuu wa wilaya alikuwa mwenyeusi na kushitisha shughuli zake zote, lakini mtu akawa bado anaendelea tu na shughuli zake.
Wakati wa ziara ya mkuu wa mkoa huyo yenye lengo la kutatua migogoro ya ardhi na uvamizi wa mashamba iliyojitokeza katika kijiji cha Kitundu wilaya ya Magharibi A, anasema vitendo hivyo vimekuwa vikileta migogoro kila kukicha, ambapo baadhi ya viongozi serikalini wakihusishwa kushiriki na matukio hayo.
Diwani wa wadi ya Mbuzini, ndio Mbuzini hapa eh? Inasemekana, si hili sina hakika, inasemekana naye anatajwa kuwa anashiriki kwenye matukio hayo. Kwa msingi huo sasa nimeelekeza yafuatayo, kwa sababu nimemhoji sheha wangu kwa nini muhuri wake unatumika kufanya hivyo. Amenieleza kuwa hajagonga muhuri hata karatasi moja ya kuuzwa eneo lile, ndivyo sheha? Na kwa sababu hiyo, na kwa sababu tayari nilikuwa nazo taarifa ambazo sijazithibitisha, inasemekana kuwa nyumbani kwa sheha, kwa diwani wa Mbuzini kuna muhuri wa serikali wa shehia ya Mbuzini. Nimewaagiza jeshi la polisi wakafanye searching mara moja, tujiridhishe. Tukibaini taratibu za kawaida za kumiliki nyaraka za serikali kinyume na sheria zichukuliwe kwa diwani husika.
Pamoja na mambo mengine, mkuu wa mkoa Ayub amewataka masheha wa Mbuzini na Mwakaje kukagua maeneo yao ili yasiendelee kuvamiwa na kuuzwa kiholela ili kuepusha migogoro.
Sheha wawili ambao mnapakana kule, sheha wa Mwakaje na sheha wa Mbuzini, kafanyeni mapitio ya nyumba zote ziliopo sasa, foundation zote ziliopo sasa, ili tuweze kubaini hao walioingia, na mtampatia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ili tufanyie kazi jambo hilo.
Idara ya Mipango Miji na Vijiji Mohamed Musa amefafanua sheria na taratibu ya maeneo yanayohitajika kuuzwa ama kumilikishwa kulingana na shughuli husika.
Inapokuwa umenunua shamba au una eneo mfano eka au umenunua kikataa, inatakiwa libakie kwa shughuli za kilimo. Ikiwa unahitaji kubadilisha matumizi, ikiwa kutoka kilimo kufanya makazi, basi unatakiwa uombe kubadilisha matumizi kupitia Kamisheni ya Ardhi.
Pamoja na serikali kujaribu kutatua na kukemea migogoro mbalimbali ya ardhi, bado wasio na nia njema kwa maslahi yao binafsi wanaendelea kufanya hujuma kwenye maeneo mbalimbali. Antiki Suleiman, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.